هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wacha Mungu. Tunaendelea na sehemu ya 4 ya mazungumzo yetu ambayo tunatoa tahadhari kuhusu ushoga na usagaji. Katika hotuba yetu iliyotangulia tuliendelea kuzitaja sababu ambazo zimechangia kuenea jambo hili kwa kasi katika wakati wetu huu. Tukazitaja sababu zilizo ndani yetu, hasa suala la malezi na uangalizi wa watoto majumbani na mashuleni. Lakini pia tukaitaja sababu ya vyombo vya habari, tukaeleza mchango wake mkubwa katika kulieneza jambo hili ovu na chafu kabisa. Leo tuendelee na jambo jingine, na tunataka tuzitaje athari mbaya za kuenea kwa jambo hili la ushoga au usagaji katika jamii yetu. Tutosheke na zile sababu, na ziko nyingine nyingi, lakini maneno yatarefuka sana, na lengo letu ni kutoa tahadhari katika hili jambo na si kuwachosha watu kwa hutuba nyingi sana. Ni muhimu kuzungumza kuhusu athari, kwa sababu jambo hilo linaweza kutuzindua sisi na ubaya wa hatari hii kubwa ambayo inaikabili jamii yetu. Athari ya kwanza, alkhalalu fil qiyam wal ma'ayir ad-diniyyah wal akhlaqiyya, fayusbihu al-halalu haraman wa yusbihu al-haramu halalan, wa yazidu al-istihtaru bid-din alladhi yuharrimu ash-shudhudh bikulli anwa'ihi, wa takthuru al-jara'im bikulli anwa'iha min qatlin wa sariqatin wa idman al-khumur wa ta'ati al-mukhaddarat واستعمال العنف والشدة والأعداء على الآخرين وخاصة الأطفال. Ni kuleta ukosefu na upungufu wa maadili ya dini na akhlaq, kiasi ambacho jambo la haramu litakuwa ni la halali na jambo la halali litakuwa ni la haramu, na upuuzaji wa aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala utaendelea, na upuuzaji wa misingi ya dini utaendelea, dini ambayo inaharamisha ushoga kwa namna zake zote. Kadhalika, kwa kuliacha jambo hili lienee kutaongeza makosa na maasi mengine kwa namna zake zote, kama mauaji, wizi, kunywa pombe, kutumia vilevi, ukatili kwa namna zake zote, na kuwafanyia unyanyasaji na uadui watu wengine, hasa hasa watoto. Kama jambo hili la ushoga na usagaji litaenea kama linavyoanza kumea sasa hivi, bila shaka mmomonyoko wa maadili utakuwa ni mkubwa katika jamii yetu, na utaifanya jamii izoee maasiya na iyahalalishe maasiya, kwa sababu tayari katika sehemu nyingine huko jambo hili la haramu ambalo ni baya limehalalishwa. Lakini pia kwa kuliacha jambo hili lienee na limee kutakithirisha maasi mengine. Kama watu wameweza kufumbia macho ushoga na ukubwa wake na uzito wake, na wanazijua aya za Qur'ani zinazozungumza kuhusu watu walioadhibiwa kwa jambo hili, kama wameweza kuliacha likaenea na wakalifumbia macho, maasi mengine yatakuwaje? Kama ulevi, kama uzinzi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ukatili, wizi, itakuwa ni mambo ya kawaida sana. Na sisi hatutakiwi kuyapuuza maasi wala maovu, na ndiyo maana kuna mlango katika dini yetu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na kama maasi haya yataenea, basi yatakuja yale madhara ambayo huletwa na maasi, kwa sababu maasi ni balaa, maasi ni nuksi, maasi husababisha adhabu, na maasi huondoa baraka katika jamii yetu. Haya yote yatakuja na yatamea kwa sababu ya kuliacha ovu hili lienee katika jamii yetu. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Al-Jawabu Al-Kafi anaeleza maelezo kuhusu maasi na madhara yake kama yataachwa. Akasema, fayambaghi an yu'lama anna adh-dhunuba wal ma'asi tadur wa anna dararaha fil qalbi kadarari as-sumumi fil abdani ala ikhtilafi darajatiha fi ad-darari wa hal fi ad-dunya wal akhirati sharrun wa da'un illa sababuhu adh-dhunubu wal ma'asi. Fama alladhi akhraja al-abawayn min al-jannah dar al-ladhati wan-na'im wal-bahjati was-surur ila dar al-alami wal-ahzani wal-masa'ib. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema ni muhimu kufahamu ya kwamba madhambi na maasi yanadhuru, na madhara yake katika moyo ni kama madhara ya sumu katika viwiliwili, kwa kutofautiana tu kile kiwango cha madhara. Kama sumu imeingia nyingi, madhara yatakuwa mengi, imeingia kidogo, kadhalika maasiya. Kisha akasema hakuna katika dunia na akhera shari wala balaa lolote isipokuwa sababu yake ni madhambi na maasiya.
Kisha akatukumbusha akasema, fama alladhi akhraja al-abawaini min aljanna, kitu gani kilichowatoa wazazi wetu wawili Adam na mkewe katika pepo? Utajijibu mwenyewe, dari ladhati wan na'im wal bahjati was surur ila dari al-alami wal ahzani wal masaib. Kitu gani kimewatoa katika pepo, nyumba ya neema na utulivu ya ladha, nyumba pana yenye raha na furaha, kuja katika huu ulimwengu, nyumba ya malalamiko, nyumba ya huzuni na masiba mbalimbali na matatizo? Kitu gani? Walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala katika amri aliyowapa, maasiya. Kisha akasema, wama alladhi akhraja iblisa min malakuti as-samai wa taradahu wa la'nahu wa masakha dhahirahu wa batinahu faja'ala suratahu aqbaha suratin wa ashna'aha wa batinahu aqbaha min suratihi wa ashna' wa buddila bilqurbi bu'da wa birrahmati la'natan wa biljamali qubha wa biljannati naran taladha wa bil imani kufra wa bimuwalati alwaliyi alhamidi a'zama adawatin wa mushaqatin. Anakumbusha tena mwanawachuoni huyu kitu gani kilichomtoa Ibilisi kutoka katika ufalme wa mbinguni aliyokuwepo huko mpaka akafukuzwa na akalaaniwa. Ikawa dhahiri ya Ibilisi ni mbaya kama sura yake na batini yake ni kama sura yake, akalaaniwa. Kitu gani kilichofanya ukaribu wa Ibilisi ukawa ni umbali? Kitu gani kilichofanya rahma ikawa kwake ni laana, uzuri ukawa ni ubaya? Kitu gani kilichogeuza pepo ikawa ni moto, imani ikawa ni kufuru? Ni maasiya. Kisha akasema, wama alladhi aghraqa ahla al-ardi kullahum hatta ala al-ma'u fawqa ra'si al-jibal. Kitu gani kilichowaangamiza watu wa mji, watu wa ardhi wote, kilichowaghirikisha mpaka maji yakajaa yakafika katika kilele cha milima? Kitu gani hicho? Habari ya Nuhu hiyo. Akasema, wama alladhi sallata ar-riha al-aqima ala qaumi 'ad hatta alqathum mauta ala wajhi al-ardi kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Anawataja watu wa Adi. Sasa kitu gani kilichowasalitisha wakapelekewa upepo mpaka wakauawa wakafa, wakawa kama magogo ya mitende iliyotupwa tu juu? Kitu gani? Maasiya. Kisha akasema, wama alladhi rafa'a qura al-lutiyya hatta sami'at almalaikatu nabiha kilabihim. Kitu gani kilichoinua vile vijiji vya Luti vile mpaka malaika wakasikia kelele za mbwa wao? Kwa sababu wakati kijiji kimetekwa kinapandishwa juu, kuku, mbwa, wanyama wanapiga kelele, shughuli inafanyika ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu. Kitu gani anauliza kilichofanya hivyo? Thumma qalabaha alaihim, kisha kikageuza. Kitu gani? Faja'ala 'aliyaha safilaha, kikafanya juu ya huo mji kuwa ndio chini. Kitu gani hicho? Faahlakahum jamia, kikawaangamiza wote. Kitu gani? Thumma atba'ahum hijaratan min as-samaa amtaraha alayhim fajamaa alayhim min al-uqubati ma lam yajma'hu ala ummatin ghayrihim wa liikhwanihim amthaluha wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Kisha baada ya hapo anasema yakafuatishia mawe kutoka mbinguni, yakawanyoshea mawe mvua, zikakusanywa adhabu za duniani ambazo hazijakusanywa kwa watu wengine, zikakusanywa adhabu. Kitu gani kilichozikusanya hizo adhabu kwa wao ambazo hazikukusanywa kwa watu wengine na ndugu zao mfano wao, na adhabu hizo haziko mbali kwa madhalimu wengine? Kitu gani hicho? Bila shaka kitu hicho ni maasi. Athari ya kwanza kabisa, kuenea kwa maasi kutaleta mmomonyoko wa maadili, kutaleta balaa katika sehemu zetu, tutakosa baraka, tutaadhibiwa kwa kuliacha jambo hili lienee. Athari ya pili, Intisharu al-amradh, kuenea maradhi, katika madhara ambayo yatatupata kwa kuacha uovu huu uenee au kwa kuenea uovu huu ni kuenea kwa maradhi. Na katika hili iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya waziwazi kabisa aliyepokea Imam Ibn Majah kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma qala aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ma'shara al-muhajirin khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذ بعض ما في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بما أنزل الله ويتخيروا بما فيه إلا كانت بأسهم بينهم. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka siku moja akawaambia masahaba zake mambo matano namuomba Allah yasiwakute, kwa sababu yakiwakuta ni maangamivu. La kwanza akasema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hautadhihiri uchafu katu kwa kaumu yoyote mpaka wakafikia kuutangaza, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine ambayo hayakuwepo kwa watangulizi wao waliopita huko nyuma. Walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinin, hawatapunguza vipimo vya mizani au vya uzito vya ujazo, isipokuwa wataadhibiwa watu hawa kwa ukame wa shiddati almauna, na gharama za vitu kuwa juu, wa jauri sultani alaihim, na kupata viongozi waliokuwa wakaidi juu yao na wajeuri. La pili. La tatu akasema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa, na hawataacha kutoa zaka ya mali zao isipokuwa watanyimwa mvua kutoka mawinguni. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau kama si wanyama hawa basi wasingelipewa mvua kabisa. Ni kwa sababu kuna wanyama na Allah subhanahu wa ta'ala raufur rahim. Kisha Mtume akasema walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, na hawatazivunja ahadi za Allah na ahadi za mtume wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawasaliti wao na adui asiyekuwa wao, wayachukue baadhi ya waliokuwa nayo. La mwisho la tano akasema na viongozi wao hawataacha kuhukumu kwa kitabu cha Allah, yani wakiacha kuhukumu kwa kitabu cha Allah wakahukumu kwa wanavyotaka wao, isipokuwa ugomvi wao utakuwa ni wenyewe kwa wenyewe. Haya mengine manne haya yote yanatuingilia sisi katika mambo yetu na maisha yetu, lakini mahallu shahid barakallahu fikum ni hapa Mtume aliposema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, hautadhihiri uchafu katu kwa kaumu yoyote mpaka wakautangaza, isipokuwa itadhihiri kutoka kwao maradhi ya mlipuko na maradhi mengine ambayo hayakuwepo kabla. Na hapana shaka kwamba neno fahisha linamaanisha zinaa, Kadhalika neno fahisha linamaanisha liwat, kwa sababu Allah ametamka kitendo hilo wazi wazi kwenye Qur'ani, atatuna alfahisha. Kwa hiyo athari yake ni sisi kupata magonjwa ya milipuko, na sasa yako mengi, COVID, Ebola. Sasa yawe yametengenezwa na binadamu kama sisi, yawe kayaleta Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni adhabu ya Allah kaileta, kwa sababu wakati mwingine sisi hufanya makosa na Allah subhanahu wa ta'ala akatuadhibu. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Tunapotaka kuangamiza mji tunawaamrisha wale wakubwa wao wafanye taa. Tafsiri ya kwanza hiyo. Halafu wanazipinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kuadhibiwa inawatuka juu yao, tunaangamiza. Kama wengine walivyosema, tunapotaka kuangamiza mji tunawafanya wakubwa wao wale waovu ni viongozi wao. Vyovyote itakavyokuwa, uthibitisho wa kwamba maradhi ya milipuko upo na maradhi mbalimbali ambayo hayakuwepo huko nyuma, ukimwi na maradhi yanayohusu mambo ya tendo la ndoa haya tele, na maradhi yatakuja tu kwa sababu ni madhara haya yanakuja kwa maasi ambayo sisi tumeyafanya. Aqulu ma tasma'un wa billahi at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu katika imani, athari ya kwanza ni maasi yakienea yanaondoa baraka na kuleta hatari katika maisha yetu ya kuadhibiwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, matatizo mengi na mabalaa mengi yanayotukuta sisi hapa duniani basi ni kwa sababu ya maasi. Na lau kama sisi tungelikuwa tuko sawa sawa, tunamtii Mola wetu mtukufu kwa amri alizotuamrisha na tunajiepusha na makatazo yake, basi mabalaa mengi yasingetukuta sisi na hii dunia ingekuwa ni yenye baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau watu wa miji wengeliamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungeliwafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, lakini wamekadhibisha. Kadhalika haya matatizo tunayoyapata sisi ya maradhi ni kwa sababu ya kuenea haya maovu, na si kuenea tu bali kuyatangaza, kwa sababu na Mtume swalla sallam akasema hatta yu'linu biha, mpaka wakafikia kutangaza, yakatangazwa. Maasi yapo, lakini watu hujificha wakiyafanya. Leo watu wamesimama, mtu akatangaza kwamba yeye ni shoga kwa sababu yeye ni mhandisi, ili awavutie wahandisi wengine waone kwamba ushoga ni jambo la kawaida tu, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, awaoneshe watu wengine kwa pamoja na kwamba mimi nimefanikiwa, lakini pia mimi ni shoga, kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini, amesimama kwenye madhabahu awaambie watu wengine hata dini pia haina neno, ushoga ni kimaumbile, mpaka wakafikia kutangaza kwa watu na kila kada. Madhara yatakayowapata ni kuletewa maradhi. Athari ya tatu au madhara ya tatu na ya mwisho katika mazungumzo yetu haya ya leo, taqwidhu ura al-usrati al-muslima wa taghyiru ashkaliha at-tabi'iyyati al-mukawwana min imra'atin wa rajulin wa atfal, idh inna mumarasata ash-shudhudhi tuaddi ila uzufi ash-shababi an az-zawaji ash-shar'i. Hapa panazungumzwa moja katika nukta za msingi sana katika jamii yetu ya sasa, nalo ni kudhoofisha familia ya Kiislamu na kubadilisha yale maumbile yake ya asili ya familia inayotengenezwa na mwanaume akamuoa mwanamke alafu akapata watoto. Haya ndiyo maumbile ya asili ya familia, kwa sababu kuueneza ushoga kunapelekea vijana wengi kusita kuingia katika ndoa ya kisheria, kama vile jambo hilo linavyopelekea katika matatizo mbalimbali ya kijamii kama talaka na khiana wa ma ila dhalik. Ushoga na usagaji unaidhoofisha taasisi ya familia na unaidhoofisha taasisi ya ndoa. Na ndugu zangu Waislamu, ni muhimu nyiye mfahamu ya kwamba unapoorodhesha mambo ambayo unasema kwamba kwa mambo haya dini ya Kiislamu inapigwa vita au maadili mema yanapigwa vita katika wakati wetu wa sasa, basi usisahau kuliorodhesha jambo la kuivunja taasisi ya familia na taasisi ya ndoa. Namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba katika njia zinazotumika kama uadui dhidi ya Uislamu au uadui dhidi ya maadili mema na mazuri yanayofundishwa na dini ya Kiislamu ni jitihada za kuivunja taasisi ya ndoa. Taasisi ya ndoa inapigwa vita kwa njia mbalimbali, na moja katika njia nyepesi na rahisi ni kupitia mziki unaohamasisha uzinifu. Hii ni sehemu nzuri kabisa ambayo sisi tunaona ni starehe, lakini vita ya kuivunja taasisi ya ndoa na taasisi ya familia inapita hapo, na ndio utaikuta miziki mingi ambayo nyinyi vijana mmeghurika nayo, mkaisikiliza, mkaweka katika simu zenu, hamlali mpaka muweke, mkaweka kwenye magari, kila sehemu mtu anafanya kazi mziki, yuko kule mziki. Miziki mingi maudhui yake ni mambo yanayohusu mapenzi na mambo ya uzinifu. Basi mziki huo utapata sponsors, utaweza kupigwa kwenye vyombo vya habari, utapata pesa. Lakini ukipiga mziki wewe huo huo wa kustarehe, huo huo wa haramu, kwa sababu sisi kwetu sisi mziki ni haramu kwa adilla za wazi wazi. Ukiupiga huo mziki ukakataza uzinifu, ukakataza pombe, ukakataza madawa ya kulevya, hautapata airtime, hautapata publicity kwenye vyombo vya habari, kwa sababu ajenda ya msingi ya kuivunja taasisi ya familia hujaibeba. Taasisi ya familia inapigwa vita. Nataka kulitaja hili kwa ufupi. Lengo ni taasisi hii ya familia isiwepo, na kama ikiwepo basi malengo yake yasifikiwe, kwa sababu sisi katika dini yetu suala la ndoa ni katika masala muhimu sana, ni katika masala yaliyohimizwa sana. Na ukiangalia mafundisho ya dini ya Kiislamu, ukizisoma aya za Suratul Baqara zinazofafanua kuhusu mambo ya ndoa na maisha ya ndoa na mambo ya talaka, unaona kwamba ni kitu muhimu sana, sababu maisha ya watu huanzia hapo na jamii huanzia hapo mpaka kupatikana kizazi na taifa madhubuti. Sasa lengo isiwepo, na kama ikiwepo basi malengo yake yasifikiwe, yale ambayo sheria imeyaweka. Na ndiyo maana kijana anayetaka kuoa na kijana anayetaka kufanya uzinifu, huyu anayetaka kufanya uzinifu ataitekeleza azma yake kwa haraka na kwa wepesi kuliko anayetaka kuoa, kwa sababu mbalimbali ambazo sisi katika jamii yetu tumeziweka hapo. Na huyu aliyeoa huyu atakutana na uzito katika ndoa yake na shida, kwa Kwa nini? Kwa sababu mke na mume wakikaa katika ndoa sasa hivi hawakai katika hali ya urafiki, bali ni uadui. Na ndiyo maana ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kuliko ilivyo zamani. Bali takwimu zinaonyesha ndoa zinazovunjika sana ni ndoa za wasomi. Rita wanatoa takwimu, zinatambaa humu, nyingine takwimu rasmi, nyingine si rasmi. Sasa hizo si rasmi sisi hatuzitaki, lakini ndoa za wasomi ziko matatani. Sasa mimi niwaulize swali, kwani ndoa si ni jambo zuri katika jamii zote hizi? Eka pembeni maandiko ya Qur'ani, weka pembeni maandiko ya hadithi za Bwana Mtume swalla sallam, kijamii tu ndoa si ni jambo zuri? Ni kweli tunakubaliana, lakini pia tunakubaliana huko kusoma nako si ni jambo zuri? Kwa sababu watu wanapelekwa kwenda kusoma, wajue, waelewe. Sasa kwa nini inapokuwa sasa mambo mazuri mawili yamekutana, yasizae uzuri zaidi, yazae matatizo? Iwe sasa hivi wasomi ndio waachane sana, au kama si wasomi bali ndoa za sasa zivunjike zaidi. Hiki kipindi ambacho elimu ni nyingi, haki ni kubwa, demokrasia ni kubwa, watu wanajielewa, kwa nini zivunjike sana? Na hili jambo ni zuri la ndoa na jambo la elimu na haki na nini, ni jambo zuri, mbona zinavunjika? Yaani kuna kitu gani mpaka vitu viwili hivi havikai pamoja? Hili ni swali mimi nataka tujiulize. Sasa iko shida inayofanya ndoa zivunjike sana, hasa za hao wasomi, kwa sababu mfumo ulivyo haukukaa kuzitengeneza hizo ndoa na maisha ya kifamilia. Mfumo ulivyo ni kuleta uadui baina ya mke na mume, kiasi ambacho mume anazificha mali zake na mke anazificha mali zake. Mume aandike mali zake kwa jina jingine, mke aandike kwa jina jingine. Mume hapelekeshwi, mke hapelekeshwi. Sinchezee, mimi nimesoma mimi na kazi mimi ninayo, na kama ningekuwa mwanaume wewe ningekuoa mimi, utakunichezea nini? Wewe una degree na mimi nina degree, kipi ambacho wewe ni kikubwa? Ndiyo. Na mambo mengine mengi ambayo tuyajua sisi katika jamii yetu. Sasa imekuwa hakuna taasisi ya familia, liko tatizo. Au mwataka kuniambia nyinyi kwamba wale watu wa zamani wale ambao waliishi na ndoa zao walikuwa ni wapumbavu sana? Sasa basi kama ndiyo hivyo, wao waliishi vizuri na ndoa zao na tunakubali kwamba ndoa ni nzuri, basi ule upumbavu wao ndio mzuri kuliko elimu ya sasa. Wanawake wakati huo hawajui haki zao, basi ni bora kwa sababu waliishi kwenye familia zao na waume zao, malengo ya ndoa yakafikiwa, wakawapenda waume zao kuliko ilivyo sasa. Basi ndio ujue liko tatizo, si masala yanayozungumzwa tu kuhusu haki. Sasa hii ni nukta nataka kuitaja kwamba taasisi ya ndoa iko hatarini katika kushambuliwa na kuvunjwa. Sasa moja katika athari za ushoga na usagaji ni kuidhoofisha taasisi ya familia na taasisi ya ndoa, kwa sababu vijana hawataoa wala hawataolewa. Ndoa ambayo ni jambo kubwa katika dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wazazi na wenye mamlaka, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni wanaume ambao hawajaoa, wanawake ambao hawajaolewa, waozesheni na wema katika watumwa wenu na vijakazi wenu, waozesheni. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawakwasisha, atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, Allah ni mkunjufu tena mjuzi wa mambo ya mbele na yote ukanayajua. Leo vijana hawaoi kwa sababu matangazo kwenye matelevision, kwenye maredio ya biashara. Ukienda kuposa waulizwe una kadi ya benki? Wewe nitakuozesha. Sasa hana kadi ya benki, una nyumba? Ukiachilia aya hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Sahaba anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'muruna bilba'a wa yanhana 'anit tabattul. Alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha kuoa na akitukataza ukapera. Jambo kubwa kabisa halitafanyika kwa sababu kuna ushoga na usagaji. Kwa nini? Kwa sababu hawa waoaji wenyewe ni mashoga na hawa waolewaji ni wasagaji. Sasa kutakuja na athari nyingine pia katika jamii, ukahaba na ufisadi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaume kwa mfano milioni 1, hao ni mashoga, ina maana tayari hao hawawezi kuoa. Halafu kuna wanaume milioni 1 nyingine ambao watakuwa ndio mabwana wa hao wanaume. Liko jina lake, sipendi kulitumia hili la ushoga, nalitaja waziwazi kwa sababu ndiyo moja katika jambo la kulikomesha hili. Tuseme sisi jinsia moja, mithliyini, si kitu gani, ushoga. Kwa hiyo kuna watu watakuwa ni mabwana wa hao mashoga. Sasa huenda wakawa wanawake zao, lakini labda nusu. Kwa hiyo kuna watu milioni 2 au 1,500,000 hawa hawawezi kuoa, hao ni wanaume. Halafu pia mfahamu ya kwamba wanawake ni wengi katika hii jamii kuliko wanaume, na hiyo ndio takwimu zilivyo, hazipingiki. Kwa hiyo hawa wanaume wenyewe ambao ni marijali wote hawazidi wanawake. Sasa katika wao kuna jikundi limekatwa, wamekuwa ni mashoga nao, na katika wao kuna jikundi limekatwa, hawaendi kuoa wanawake. Maana yake kutazuka balaa jingine kubwa kabisa. Lakini pia jambo jingine litakalopatikana katika mtikisiko huu wa taasisi ya ndoa na familia ni kukosa watoto, kwa sababu ndoa za jinsia moja kama wanavyosema wenyewe hazina watoto. Na wale wanaopinga ushoga, hata ambao si miongoni mwetu sisi Waislamu, wana hoja moja wanaisema, wanasema hili jambo la ushoga hili huenda ni katika zile njia za kutaka kuwapunguza watu duniani, kwa sababu iko hoja, ziko nadharia za kwamba watu duniani wapungue. Nyinyi mnafahamu, wengine wameandika kwenye vitabu vyao, wengine wanazungumza. Hatuwezi kuyasema yale wanayoyasema kama ni kweli au si kweli, lakini kuna tunayoyaona sisi ya huu uzazi wa mpango na hizi kampeni, hayo twayaona sisi. Kwa hiyo kwetu ni ushahidi kwamba hili ni katika mambo ambayo yanatuonesha kwamba watu duniani wapungue. Sasa wale wanaopinga ushoga wanasema huenda au kwa hakika ulivyo ni kwamba hawa mabwana wanahamasisha ndoa za jinsia moja katika kuwapunguza watu, halafu wanatoa takwimu. Sasa kwa mfano katika nchi waliotolea takwimu wanasema kwa mfano Ukraine mwaka 2100 kama ushoga utaendelea hivi basi hakutakuwa na watu kabisa, hakutakuwa na watu. Sijui nchi fulani kutakuwa kuna watu wangapi, nchi fulani kutakuwa kuna watu wangapi, kwa sababu kuna takwimu zinakwenda. Kwa mfano mwaka 2100 hii nchi yetu inatabiriwa kwa itakuwa nchi ya pili kwa watu wengi hapa Afrika kwa jinsi watu wanavyozaa. Ni utabiri tu wa kimahesabu. Sasa utabiri huo huo unakwenda pia kwa watu ambao wamehamasisha ushoga na wao hawazai. Mwaka 2100 labda sote sisi hapa hatupo, lakini kutakuwa kuna vizazi vyetu. Sasa vizazi havipo kwa sababu kuna ushoga na kuna usagaji na hakuna watoto. Sisi katika Uislamu, moja miongoni mwa malengo ya ndoa ni kupata kizazi, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelihimiza hilo, akasema tazawwaju alwadud alwalud, oweni wanawake wenye mapenzi wenye kuzaa sana. Sisi katika Uislamu hatuna tahdidu nasli, hatuna suala la kuweka ukomo wa uzazi. Tandhimu nasli iko, Kuupanga uzazi, kazaliwa huyu, mama yake ananyonyesha, baada ya miaka miwili atazaliwa huyu, mama yake ananyonyesha, baada ya miaka miwili atazaliwa huyu, hiyo iko. Lakini kwamba mimi watoto wangu ni watatu tu, kwisha, hilo jambo katika dini ya Kiislamu ni haramu, halipo. Sisi tunazaa tu, bali Mtume ametuamrisha tuzae, zaeni, yeye akajifaharishe kwa wingi wetu siku ya Kiyama. Sisi hoja zinazoletwa na hawa wengine kuhusu watoto na kuhusu watu kuwa wengi duniani, kwetu sisi hazina mashiko. Kwa mfano, miongoni mwa hoja zao wanasema mtu mwenye watoto wengi atashindwa kuwahudumia. Sisi tunasema riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiue watoto wetu kwa kuhofia jambo hilo. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira, msiue watoto wenu kwa kuhofia ufakiri, hakika kuwaua huko ni makosa makubwa sana. Kwa tunasema riziki inatoka kwa Allah. Watoto wanakuja, kila mtoto na riziki yake. Kuwa na watoto wengi si sababu ya mtu kuwa na maisha magumu, kwa sababu wapo watu hawana watoto kabisa na wana maisha magumu. Kuna watu wana watoto 10 wana maisha magumu. Kuna watu wana watoto 10 wana maisha mazuri. Kuna watu wana watoto wawili wana maisha mazuri. Kuna watu wana watoto wawili wana maisha magumu. Kuna watu hawana watoto wana maisha mazuri. Kuna watu hawana watoto wana maisha magumu, kibanda hana. Wapo. Kuna watu wana mtoto mmoja tu ndio huyo huyo. Sisi kwetu sisi watoto wakija, swala la riziki haliko kwetu, kwa sababu Allah subhanahu wa yakhluqu wa yurabbi, Allah anaumba na analea. Kwa hiyo hoja kwetu haina mashiko. Hoja wanayosema nyingine, rasilimali duniani ni chache, maji ni machache, chakula ni kichache, ardhi ni chache, nishati chache, watu wakiwa wengi itakuwa ni shida. Kwa hiyo bora watu wasizae, bora wahamasishe ushoga, watoto wasipatikane. Kwani watoto ni nini? Sisi tunawaambia rasilimali duniani si chache, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kuiendesha hii dunia. Hii dunia hamuiendeshi nyinyi, yeye ndio anaiendesha na anajua nani ampe nini. Na kila siku zinavyozidi kwenda, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ilmu ya kutoa rasilimali mbalimbali. Leo tuna uwezo wa kuchoronga katika miamba tukatoa maji. Zamani hawakuweza kufanya hivyo, maji yapo. Leo tuna utaalamu wa kuyatumia maji ya chumvi kuyafanyia kama maji matamu, zamani haikuwepo. Leo kuna teknolojia, kijisehemu kijidogo tu hapo ukatoa fuso 2-3 za nyanya, ukalima shamba hapa mpaka kule likavunwa na mashine tu. Na watasema sasa watu wa kuvuna wako wapi? Mashine tu itavuna, chakula utapata. Kuna rasilimali hazikuwepo duniani. Masahaba walikanyaga ardhi ambayo hawakujua kwamba kumbe kuna mafuta, itakuwa ni rasilimali kubwa duniani ya kuwatajirisha watu. Allah ameileta. Kuna gesi, hatukujua sisi kama rasilimali imeletwa. Wewe wasemaje rasilimali hamna? Sio hoja. Sisi tuzaane, na tunapinga ushoga na kupinga watu kupungua kwa sababu tunataka watu wazaane. Hakuna atakayekosa riziki, isipokuwa tunawaambia ya kwamba upungufu au uhaba wa rasilimali hautokani na kwamba eti dunia hii haitoshi au Allah hawezi kutulea sisi. Inatokana na ufisadi wetu na uchoyo wetu sisi tulionao. Basi wengine wakamiliki sana kwa dhulma na kwa uadui, kuwanyang'anya watu kuliko wengine. Ufisadi tu ndio unaoharibu ikawa kuna hali mbaya. Na si tu ufisadi, mfumo mbaya wa uchumi ambao mmeutengeneza wa kufuru, sio ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaka sisi tuufuate, wa kupendana na kuzigawanya mali kwa watu maskini na kutoa. Hamko hivyo. Kwa hiyo shida si kwa sababu rasilimali ni kidogo, Shida ni kwa sababu ya ufisadi wetu, na ndiyo maana wao wanaofanya utafiti huko huko kwao wanakuja na takwimu za ajabu kabisa. Liko shirika laitwa Oxfam la Uingereza, linafanya utafiti na kutoa misaada, na hutolewa ripoti zake, na kwenye magazeti yetu huandikwa ripoti zake mara nyingi. Wanatoa utafiti mzuri sana, wanaupinga pinga hawa wengine, lakini hawaleti utafiti. Kwa mfano, mwaka 2019 mali zote
Zilizokusanywa katika mwaka ule kwa ukubwa ule, 82% ya mali zote zimekwenda kwa watu 1% duniani. 18% zilizobaki ndio zimekwenda kwa watu asilimia hizo zilizobaki 99. Wameorodhesha matajiri 26 na mali zao walizonazo, wakafika mpaka matajiri wa 26. Wakasema hii kwa utafiti tuliofanya, watu hawa wanazidi watu bilioni 3 na milioni 800 kwa utajiri walionao. Nyinyi kwa nini hamjiulizi hawa wachezaji wa mpira walikuwa pesa nyingi kiasi hicho? Watu wengine humu wakawa wanahangaika wana umaskini. Walifanya utafiti wakaonesha kwamba mfanyakazi
kipato chake hakiwezi kuzidi kipato cha siku 4 tu cha mtendaji mkuu wa kampuni moja ya mitindo ya Marekani. Kipato cha siku 4 tu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, kwisha kazi. Amemzidi huyu bwana aliyefanya kazi miaka 40. Ni sawa? Wewe piga mahesabu alafu uone kwa mshahara unaolipwa, incentives, adjustment, kila kitu, kama baada ya miaka 40 utapata milioni 700 wewe au milioni 800. Si alipo mchezaji wa mpira kwa wiki hiyo, akishakatwa kodi tena alipo hela hiyo. Sasa mambo yako hivi, watu wana uchoyo, hali ni mbaya, hakuna kutoa, ufisadi. Sasa rasilimali zimekuwa chache, lakini si kwa sababu ya wingi wetu. Ndugu zangu katika imani, narudi katika nukta yangu ya msingi kabisa. Nimeyataja mambo haya kwa sababu ni muhimu kuyazungumza ili watu wayaelewe. Nukta ya msingi ninayosema ni kwamba ushoga una athari mbaya katika jamii. Miongoni mwa athari hizo ni kuivunja taasisi ya familia kwa kutopatikana watu kuoa, kutopatikana majukumu na kutopatikana watoto. Lakini pia tukataja suala la maradhi na suala la maasi ambalo linaleta balaa na nuksi katika maisha yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma la tad'a lana dhanban.